Habari gani mwanafamilia wa Together Online, kutumetea tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada MUNALOVE. Ameweza kuposti hapa picha tofauti kwenye page yake ya Instagram na jumbe nyingi sana. Na sasa hivi inaonekana dada huyu kashakaa sawa sasa hivi kwa sababu ukiangalia location yake hapa kwenye hizi picha zake, hapa picha ya kwanza inasoma ni Hamad International Airport Doha, Qatar, nchi za Waarabu kule. Kashafika Qatar tayari. Inaonekana mambo ameshakaa sawa sasa hivi kidogo, ndio maana ameshaanza kuwa na luti ameshazianza sasa hivi. Tena kaposti picha nyingine na jumbe nyingi sana, na jumbe zake sasa hivi yeye anazoziandika ni za kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo amepitia mpaka sasa hivi akapendeza. Na ukiangalia sasa hivi kanaposti picha tofauti na mwanzoni pale alikuwa anaandika tu maneno maneno maneno, sasa anaposti picha zake na ukiangalia akapendeza. Picha hii ukiangalia mdada fulani ambaye ana umbo lake, kama sio za zamani basi kashapona, kama picha sio za zamani kashapona. Na mpaka unaona mtu ameshaanza kwenda mambo ya Katari huko, unajua kashakaa sawa kabisa. Kaandika jumbe nyingi sana hapa dada huyu, na maoni ya watu yamekuwa ni mengi na akimshukuru Mwenyezi Mungu. Unaona hapa Feivani amekuja akajitokeza akaweka neno, lakini vile vile na watu wengi wengi wamekuja ku comment kwenye page yake ya Instagram. Kaandika ujumbe huu mwingine wa Mungu akikumbusha watu, kwa sababu anasema kwamba aliyopitia ni magumu sana. Amesema kwamba Mungu, akanyosha mikono, ninaomba toba kwako kwa mlango wote uliofunguliwa katika maisha yangu, katika shughuli zangu, na nikatengeneze mlango mwingine mahali, ukatengeneze mlango mahali pa kuingilia laana iliyotolewa na maneno ya watu. Mungu, katika jina la Yesu ninakuja kwako, ninaomba unisamee. Samehe na ndugu zangu katika jina la Yesu. Samehe uovu, samehe na makosa ya ukoo wetu na familia na makampuni na kanisa na huduma na kijiji na nchi katika jina la Yesu. Tunaomba uturehemu, tunaomba damu yako iliyomwagika msalabani itutakase sasa, ituweke huru, itufungue, itusaidie katika jina la Yesu kuondoa laana zote zilizotukalia katika majumba yetu, katika miili yetu, katika kazi zetu, katika ukoo wetu, katika nchi yetu, katika kijiji chetu, katika jina la Yesu. Popote pale laana imekaa, tunaomba damu yako iliyomwagika pale msalabani iende hilo eneo na kuondoa hiyo laana katika jina lako. Sasa Mungu, katika jina la Yesu, sawasawa na maneno tuliyosema, anachukua damu ya Yesu na ninamwaga chini ya miguu yangu na popote pale kila eneo. Namwaga damu ya Yesu, damu ya agano iliyomwagika pale msalabani, iondoe uwarani wote, iondoe kila kilichohalalishwa na shetani akakaa hapo ili kuthibitisha hilo neno la laana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, yaondoke mara moja. Damu ya Yesu ipite na nguvu za Mungu zije ndani yangu kama moto ulao. Katika jina la Yesu, nguvu za giza huna uhalali kwangu na kuendelea kunitesa, toka kwa jina la Yesu. Anakemea huyo, sio kwamba toka kwa jina la Yesu, achilia damu ya Yesu kwenye kila eneo. Kila laana iliyonipita kwa maneno, kila laana iliyonipita kwa maneno, niachie kwa damu ya Yesu, niachie kwa damu ya Yesu. Akaenda kusema kwamba naachilia damu ya Yesu kwenye tumbo la uzazi, kwenye kiuno changu, kila eneo naachilia damu ya Yesu. Mlionilaani wote, mlionilaani wote, nawaletea damu ya Yesu juu yenu. Naachilia damu ya Yesu kwenye mipango yenu yote na milango yenu yote, natuma damu ya Yesu. Tena kaposti akaendelea kusema kwamba jaribu kufikiria. Huyu ni mdada MUNALOVE akaendelea kusema kwamba jaribu kufikiria toka asubuhi mpaka jioni, ni mangapi umefanya yamenyoka, ni mangapi umefanya yamenyoka sawa sawa na neno la Mungu. Ukishafikiria hivyo, hukumu mwenzio kama wewe au umenyoka sawa sawa na neno la Mungu. Kwa hiyo nakwambia kwamba wale ambao unapenda kuhukumu watu, jaribu kufikiria toka asubuhi mpaka jioni, ni mangapi umefanya yamenyoka sawa sawa na neno la Mungu. Ukishafikiria hivyo, hukumu mwenzio kama wewe umenyoka sawa sawa na neno la Mungu. Maandiko yanasema neno ni kioo. Simama mbele ya kioo halafu jikague. Hakuna mtu anayeweza kujihesabia haki kwa matendo yake. Maandiko yanasema wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. So wewe unayehukumu wenzako unakosea. Tunahesabiwa haki bure ya kusimama mbele za Mungu kama vile hatuna makosa. Kwa toba Tunayotubu kwa sababu ya kila kitu, kwa sababu ya kitu kile Yesu alifanya msalabani. Alichukua dhambi zetu, maovu yetu, makosa yetu, ili tunapomwamini na kutubu aweze kutusafisha. Wewe unapata ujasiri wa kumhukumu wenzako, umejikagua? Maandiko yanasema hakuna chui anayeweza kujibadilisha mabaka yake, lakini ipo nguvu ndani ya damu ya Yesu ambayo inaweza kunibadilisha mimi na wewe kama utaamua kuamini. Biblia inazungumza juu ya makuhani ambao walipewa ruhusa ya kufanya toba ya watu juu ya dhambi ambazo wamefanya na hawakutubu. Maana si watu wengi tunaiangalia toba kwa upana wake. Nenda katizame kwenye Biblia. Kati ya jambo mojawapo litakalokusaidia wewe na mimi ni kuhakikisha kwamba unakaa chini ya msalaba, unatembea ndani ya damu ya Yesu, katika kuongozwa na Roho wa Mungu na neno lake, ili utembee katika kila ambacho Mungu amekusudia. Bwana Yesu apewe sifa na kutakia asubuhi njema na mchana mwema pia. Huyo ni MUNALOVE akiandika ujumbe kwa wale ambao wanapenda kuhukumu wenzao na kuwasema vibaya na kuona wenzao wana makosa, wanajisahau wao wenyewe. Akaendelea kusema kwamba wanakukataa leo kwa sababu hawajui kuwa umebeba kesho yao. Wanakukataa leo hawajui kwa sababu umebeba kesho ya, kwamba wanaokataa leo kwa sababu hawajui kuwa umebeba kesho yao. Hicho ni kitabu cha Mwanzo 50 mstari wa 20 mpaka 21 inasema hivyo. Dada amerudi sasa hivi yuko sawa. Na hii hapo location ya pili inaonyesha yuko Barcelona, Spain, yuko Barcelona katika mji wa Barcelona nchini Hispania. Kwa yuko kule, inaonekana ametoka Qatar, ametoka hapa Qatar, maana yake alikuwa International Airport, huenda alikuwa anapanda ndege kuelekea huko Spain, katika mji wa Barcelona. Yuko kule sasa hivi, location yake inaonyesha vile. Kwa hiyo unaona kama ameshaanza kutembea hivyo, basi dada yetu tunamshukuru Mwenyezi Mungu amepona, amekaa sawa sasa hivi. Akaja kusema kwamba Mungu wangu nakupenda wewe, ni mwaminifu Jehova, unastahili sifa na heshima Baba, usiniache, nakupenda sana. Anasema kwamba wapendwa katika Bwana, tukaneni mpendavyo, mimi bado namwamini Mungu na ninabadilisha kila neno kuwa baraka kwa damu ya Yesu. Bali nyie mnajiona ni wema, nitukaneni tu, lakini mimi nageuza matusi yenu kuwa baraka kwangu. Ni maneno ya MUNALOVE aliyoandika kwenye page yake ya Instagram, na sijui una maoni gani, weka comment yako stop channel. Lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, usisahau kusubscribe kujihakikisha unapata zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijali. Tukutane baadaye endapo Jack Bears.